Hao kuwabaini ni kazi kubwa. Kwanza wale Hao matapeli kwanza wana mtaji
Au matapeli? Wana mtaji wa kutapeli.
Wa kutapeli. Lakini mimi nilishawahi kuvamiwa kwenye eneo langu la shamba huko Bagamoyo. Lakini katika uvamizi ule aliyejifanya dalali wa kuuza lile eneo alikuwa anafahamika kijiji kizima, na hata mtendaji, mwenyekiti, wote walikuwa wanamfahamu kwamba ndio tabia yake ya kuuza viwanja Vya watu.
vya watu.
Na hata mimi nilipokwenda nikaambia, jamani, aliyevamia eneo langu nasikia ni fulani, na akamuuzia mtu. Hawakupata tabu, serikali ya mtaa walimpigia na akaja. Alipokuja akasema, bwana, mimi pale nimeuza kwangu. Kwako eh. Sasa kwa kuwa Bagamoyo kiwango.
Ilikuwa wapi? Bagamoyo?
Kwa kuwa palikuwa na shida kidogo ya mawasiliano ya zile hati, wakasema wakatupa tarehe za kwenda. Sasa pale Kiwangwa kuna kituo cha polisi. Aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi pale Kiwangwa anamfahamu huyo bwana kwamba ni tapeli haswa hasa, amesumbuka nao mpaka anahamishiwa Chalinze.
Mwaka gani hiyo?
Miaka 3 iliyopita. Sasa alichokifanya yule bwana alikuwa amepanga nyumbani kwetu Bagamoyo. Tulipomweleza akasema, fulani yule namfahamu, ndo kazi yake. Kukomesha kwake wanafanyaje? Kama ni eneo la viwanja, hakuna mtu anayeweza kuuziana kiwanja bila kupita serikali ya mtaa wala kupita baraza la ardhi la kata. Ni lazima afike hapo. Kwa kinachotakiwa wao waanzie pale.